Aha. Ma'am, this means that nikitoka mahali niende vacation, nikirudi sitabadilisha iqama ama ni aje? In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly have great awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So this one is asking, "Ma'am, this means that nikitoka mahali niende vacation, nikirudi sitabadilisha iqama ama ni aje?" Ukirudi kwa the same house ama ukienda wapi? She is asking if she returns from vacation, does it mean that she's not going to change iqama? Remember, when you are going home, your iqama has to be active. Iqama is just like an ID of that country. It shows that you are there legally. Ni kama ID ama work permit. Inaonyesha uko pale legally. So the moment unaenda vacation, you must go home ukiwa na active iqama. Ikiwa iqama yako ya kwanza ili expire, boss wako anachukua iqama, ana renew yenye iko active, ndio inakupatia hiyo re-entry exit visa. So the moment unafika pale airport, they check. Boss wako anatuma details za iqama kuonyesha kuwa iqama yako iko active na re-entry visa yako iko sawa. So ukiuliza kama utabadilisha, huwezi kubadilisha, utarudi na ile active yako yenye inaendelea na kazi. Okay? Sijui kama umenielewa. Iqama utatoka na iqama iko active Saudi Arabia. Iqama yako lazima ikuwe active, so ukipewa re-entry visa utarudi using the same iqama. Hauendi kubadilishiwa so long as it is active, inaendelea kufanya kazi. Ikiwa unaenda kwa nyumba ingine, unapewa final exit yenye utaenda kuanza maisha kwa nyumba ingine ndio uweze kutafutiwa iqama mpya. Thank you.